Mimi nihakikishie nyinyi watu ya Mulembe Nation, tulitembea na nyinyi Mwai Kibaki na kijana Wamalwa. Let history repeat itself. Watu ya mlima na watu ya Mulembe tutembee pamoja na tutapata matunda na maendeleo itapatikana. Mnajua ya kwamba serikali ya Mwai Kibaki na kijana Wamalwa ndio ilibadilisha Kenya. Let us work together. Msikubali kudanganywa. Don't allow yourself to be cheated. Hiyo conmanship iko pale. Sasa William Ruto amefika hapa, ameita wabunge, ameita watu 50 kutoka kila ward ati aongee na hawa, lakini wananchi wenyewe wamebaki nyumbani wanasema one term. Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega. I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu na hara, huwezi shona mkundu. Si ndio? Si itaendelea kuguruma? The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem. Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo. Umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha. Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega. Na hata ndio watu wamekasirika zaidi, wanasema one term. Wewe ukitaka kujua how to deal with diarrhea is to deal with the real issue. What is causing their stomach to be upset? Don't deal with a simplistic and you are trying to block the exit. It cannot help. Because tumbo imekorogeka, si ndio? Eh?